Twende kazi wanetu, twende kazi wanetu, twende kazi wanetu. Toka nimenunua hiki kispika leo ndo nimefurahi. Twende kazi wanetu. Mtu kafa. Na kuna waandishi wa habari wenzenu niliwaambia baada ya dakika 90 nataka mnitafute haraka iwezekanavyo. Na leo natamani wangekuwepo na hapo na waseme kama wapo. Niliwaambia tokea asubuhi, tembelea kwenye peji yangu ya Mwenezi_Azam FC na kuambia leo, nenda kwenye ile peji kaangalia niliposti nini asubuhi. Nenda kwenye ile peji kaangalia asubuhi leo niliposti nini. Mimi nilikuwa wapi? Umeelewa sijui? Mimi nilikuwa kwa sehemu moja inaitwa Kilwa. Na kama sio Kilwa peke yake, kunaitwa Pande. Huo mji una masharifu tupu. Masharifu tupu. Sasa sema ukishakuwa masharifu ukienda kufanya dua zako inasema zina suji.
Zinakubalika.
Umeelewa sijui? Hatuwezekani kufungwa na Sele.
Haiwezekani.
Yaani kabisa. Florida. Wewe jiulize swali moja. Kwa nini kwenye mkutano kuelekea mechi hii alienda kocha msaidizi? Wewe unajua kwa sababu gani? Aliona kabisa Ibenge hawezi kukaa na Matola. Yaani Ibenge ongea na Matola. Caretaker. Timu haina kocha karibia miezi 6. Yule aliyopita wanasema alikuwa meneja. Sasa meneja sasa anapatikana ba. Si ndio yule alikuwa meneja aliyopita. Huyu alikuwa anasema caretaker. Hayo timu ina kocha. Hiyo kocha timu imepata ni kocha. Halafu hao hawajui ni kwamba sisi tulikuwa tunazifuga baba. Sisi tulikuwa tunatafuna karanga kwa muda mrefu. Tulikuwa sisi tunatafuna korosho. Tunaziweka. Zile yani umesikia? Zile sale sale. Umeelewa? Zile sale sale. Zile sale sale zote ambazo tulikuwa tunatoka. Zile sale tulikuwa tunaifuga. Tulikuwa tunafuga.
Leo umewashinda wapi Simba?
Kila sehemu Simba amecheza nini? Leo amecheza nini?
Wamekosa magoli pia na
Wamekosa magoli gani? Ndio maana tunasemaje? Unajua alikwambia kitu kimoja. Kanuni ya mpira ni moja tu. Si unapata nafasi, tumia. Usipotumia utalia. Wanalia wali. Wanalia wali. Kiko wapi? Hiyo ndio Azam FC. Timu bora, bidhaa bora. Sisi ndio Azam FC. Na ndio tunakuja hivyo. Leo mimi kuna mtu sijamuona leo. Kuna mtu sijamuona. Wana mchezaji wao wanaongoza kula pilipili. Wana mchezaji Muhindi hawa. Anaitwa Bajaber. Yuko wapi? Mbona hatujamuona? Mbona hatujamuona Bajaber? Mula anakula mchezaji bingwa kula pilipili. Hawezi kuwa mchezaji yule. Hawezi kuwa mchezaji. Hiyo ndio Azam FC.
Lakini bado mtarudiana.
Turudiane nani?
Wewe leo
Hii mechi unayoiona leo. Hii mechi unayoiona leo. Make Simba tunampasua kwake. Umeelewa? Make Simba tunampasua kwake. Sasa hawa kama wanataka na mimi nifunge turbo yangu nifunge. Make hii ndio turbo. Ama makelele yote yasikike. Make kama mimi nifunge turbo nifunge. Ninao turbo hapo. Atasema nini? Au huyu atasema nini? Sasa atasema nampigia kelele. Tulia wewe. Sema Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge, Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Hajawahi kutokea kocha anaitwa Sele, Sele, hayupo, hajatokea. Wanangu Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Hajawahi kutokea kocha anaitwa Sele, Sele, hayupo, hajatokea. Twende kazi mwanangu, twende kazi. Twende kazi.
Wachezaji wa Simba waliocheza leo nani kidogo unaona ameupiga piga, alikuwa anawachanganya.
Kwa upande wa Simba leo mchezaji aliocheza vizuri kwa upande wa Simba Mangungu. Na Mangungu kacheza vizuri kweli kweli. Na nakwambia kitu kimoja, kama sababu tumeshawapa na kama kweli wanaipenda Simba yao, fukuza Mangungu, fukuza Matola, fukuza Mutale. Hao ndio watu wenye vipala pale. Kwa tuone wote wanaipenda sana timu yao, wafukuze wale. Mangungu si binafsi tunampenda.
Tunampenda.
Tunampenda Mangungu.
Maana sana.
Mangungu anatoka Kilwa kama mimi. Mangungu mtu wa Kilwa baba. Kwa nini afukuzwe? Nasema tumewapa sababu. Tumewapa sababu kama unataka kweli tuone. Na yule alipokuwa master anafukuzika. Wewe Mangungu anafukuzika unavyojua. Mangungu anafukuzika. Ana hatari yule mtu. Anasoma alama za vita. Amewaacha ukumbini. Amewaacha ukumbini. Anawaambia kuleni ubwabwa. Kuleni ubwabwa, mimi naenda kuwala huku. Mangungu sasa anawala Simba. Anawala Simba. Mangungu sasa anatamba. Humwambii kitu. Na siku hizi nikwambie kitu kimoja. Kama wanategemea Mangungu watakuja kumkamata kwenye mipango ya wao, eti gari yake haiwaki apige starter mapema. Mangungu sasa ana gari mpya. Akipiga starter mara moja tu chuma nyundo moja chali, anaondoka zake. Hawamkuti Mangungu. Huyo ndo Mangungu engineer, mtu mbadi kabisa.
Yaani maskini akipata.
Maskini akipata waengo hivi wewe.
Azam Azam
Hatari. Azam kombe Azam ya kimataifa na ligi kuu ipi hatari zaidi?
Ehe.
Azam ya kimataifa na Azam ya ligi kuu ipi hatari zaidi?
Zote Azam FC na zote zina kitambala bora. Kitambala bora Jeff ndo mfungaji bora wa mashindano kwenye preliminary round Afrika mzima.
Na zote zina Sabuni.
Jeff Kitambala ndo mfungaji bora. Leo amejikumbusha tu. Leo tembelea hapo mwenezi.
Amepiga mbili pale kipa akazitoa.
Eh?
Sema.
Ah, ile moja ambayo hajaitoa. Kuna muda unajua unanyengwa, kuna kitu kinaitwa kinyenge au kinyengeo. Wewe umeoa?
Bado.
Hujaoa eh? Waulize waliooa. Siku mtu baba akiwa anajijua leo nataka, anarudi na nini nyumbani? Wamuulize tu. Baba akisema akijua leo mimi nataka, anarudi na kitu gani kwa nyumbani kwake kama zawadi? Zawadi kibao.
Kwa mlidhamiria.
Utakuta maua, utakuta kama ubuyu, utakuta matunda, kama nyama choma, lakini jua mwamba anawinda. Yupo katika window. Kwa hiyo kama kuna mtu aliona kwamba tena anapiga mbili tatu zimechezwa, maana hiyo kilikuwa kinyengeo tu. Mbona vitaka kuingia zimeingia? Hazijaingia. Hazijaingia. Wanangu hazijaingia. Wanangu hazijaingia.
Mlidhamiria.
Bibi, unazungumziaje kiwango cha Nasoro Saaduni?
Wanangu hazijaingia. Wanangu hazijaingia. Unasemaje bwana? Hiyo ndo Azam FC eh?
Nasoro Saaduni anaingia kipindi cha pili, anaenda kuwasha moto eneo la ushambuliaji.
Shomari Salum Kapombe, Baba Esther, babu mzee aliyezeeka, mara baada ya kumwona anaingia Nasoro Saaduni aliomba sabu, lakini Matola kwa kuwa ana mipango yake akamwambia maliza. Wewe si mchezaji wewe, cheza hapo malize. Yule pale wamemchukua mara ngapi?
Sio pesa hiyo. Sio hela hiyo.
Nani huyo? Ah, Mr. Azam mtu mbadi, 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 mbadi.
Kumbe huko kuna kutunzana.
Hii hapa mwanangu alipa jelo. Twende kazi.
Kumbe kuna kutunzana kwa.
Eh? Jelo hapa hamna banda, kuna maji na kwenda.
Kwa hiyo Azam tuione wapi msimu huu?
Azam msimu huu. Hii ndio turning point yetu tuliyotaka. Umeelewa? Hii ndio turning point yetu tumeshaipata. Tumefanyaje? Tumeipata. Hana baya mwanangu. Mwanangu Mr. Azam. Mwanangu Mr. Azam. Hana baya. Kwa ndio.
Wanachokoza Azam ikiwa Simba
Azamu sio bingwa tu msimu huu. Sio bingwa tu. Wajiulize swali. Kwa nini wakati huyo hiyo hii yangu.
Bwana, kwanza ngoja ili wajue mashabiki wa Azam FC.
Hii sawa sasa. Wanangu hawana baya. Wanangu hawana baya. Wanangu hawana baya.
Unajua
Nauli ya kwenda Mbagala. Wanangu hawana baya. Sasa iko hivi. Hii ligi wakati inaanza. Sisi tumemfunga Mbeya City. Yaani unajua hesabu ilikuwa ipo ndogo tu ambapo mtu ibidi aitumie akili. Mbeya City sisi tumemfunga kwake. Sawa, nyumbani kwake wakiwa na wachezaji kamili. Wao wamecheza nao juzi hapo. Wamecheza nao juzi hapo. Wamewafunga kwa wachezaji pungufu. Haujiulizi. Yaani sisi tumemfunga na wachezaji kamili. Wewe unamfunga na wachezaji pungufu. Bado leo unakuja kuleta timu yako uwanjani.
Hongera bana, kapumzike, kanywe maji.
Shukrani sana, shukrani sana. Shukrani sana.
Ibenge koche. Oya, kwanza mashabiki wa Simba na wakaribisha ubwabwa na shirikisho kombe gani? Mashabiki wa Simba na
Piga hawezi kuongea.